Lakini kwa wakandarasi mna kazi kubwa sana kuhakikisha miradi hii mnaitekeleza kwa wakati. Nataka niwathibitishie wakandarasi, mimi ni mtu tofauti kidogo, ni mtu rafu kidogo. Nataka niwathibitishie, tumewapa muda wa kutekeleza miradi hii. Muda huu utakapokwisha, kama miradi hujatekelezwa, hakutakuwa na muda wa nyongeza. Nadhani TARURA mmenisikia na jukumu hili mtakwenda kulisimamia. Lakini nimeona hapa Nyanza mmewapa kazi. Nyanza wamepewa kazi kule ya ujenzi wa daraja kule Pwani, mpaka leo hii fedha mmepewa na TANROADS, kazi hamjaanza. Wasipewe kazi nyingine mpaka tutakapoona kule kazi wameanza na kazi hizi watakapozimaliza, wasipewe kazi nyingine. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nyanza nadhani mmenisikia. Mmepewa kazi hapa leo, kuna kazi nyingine mmepewa hamjaanza utekelezaji. Hasa maelekezo yangu, Katibu Mkuu, wasipatiwe kazi nyingine mpaka zile kazi walizopewa kwanza tuone wanaanza kuzitekeleza. Ndio maelekezo yangu. Lakini kwa wakurugenzi, hebu tusimame wote wakurugenzi. Ninyi mmekasimiwa mamlaka haya na Mheshimiwa Rais. Baadhi yetu katika maeneo yetu kule zimepelekwa fedha za miradi mbalimbali, mpaka leo hii baadhi ya maeneo fedha hamjaanza kuzitumia kutekeleza miradi hiyo. Nataka niwathibitishie, huko nje sio kuzuri sana. Tumepata heshima na sifa hizi kama wakurugenzi. Fanyeni kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais, fanyeni kazi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Nataka niwathibitishie usimamizi wa miradi hii, Katibu Mkuu, isipokwenda vizuri, sitajali ni nani amewekwa pale vipi, nitakusimamisha kazi. Nadhani nimeeleweka vizuri ndugu zangu. Nendeni mkachape kazi kuwasaidia Watanzania. Mimi ni mtu tofauti kidogo. Sita kuchukua hatua wakati wowote. Iwapo fedha zimetoka, miradi hii imeanza kutekelezwa, mmeshindwa kusimamia vizuri, kwa kweli nitachukua hatua. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Na hii ni message kwa wakurugenzi wote waliobaki. Kama kuna mtu amepewa fedha za utekelezaji wa miradi, fedha bado zipo kwenye maakaunti, wengine fedha mnazitumia pasipo kufuata taratibu, maana tutachukua hatua. Nitachukua hatua hata kama umeingia leo ukishindwa kusimamia yale ambayo umekasimiwa kuyasimamia, maana tutachukua hatua. Kwa mkurugenzi ambaye ni mzembe, mbadhirifu wa fedha, anaendekeza vitendo vya rushwa, huyo hatakuwa sehemu ya serikali hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwathibitishie kabisa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe mwende mkachape kazi. Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi hizi. Nendeni mkawasaidia Watanzania. Tumepewa heshima, tumepewa magari, tumepewa nyumba. Tunakaa kwenye nyumba za bure ambazo Mheshimiwa Rais ametukabidhi. Tumepewa magari ili twende tukasimamie majukumu yetu. Lakini miongoni mwetu hata hatujui fedha zinazoingia kwenye maeneo yetu, kwenye majiji yetu, kwenye halmashauri yetu. Hatujui hata fedha zimeingia kiasi gani. Hii inatia aibu. Inatia aibu. Na kipindi changu sitakubali. Nataka niwaambie wazi kabisa, mimi sitakubali. Atakayetaka kunivuta shati nitamvuta yeye kabla hajanivuta mimi shati. Nadhani tumeelewana vizuri. Huo ni ujumbe wangu, na si kwenu tu, hata kwa wakurugenzi wengine. Kwa sababu nilipotoa statement baada ya kuwa nimeapishwa, ndipo wakurugenzi wengine ambao walikuwa na fedha miaka miwili wakaanza kupambana kutafuta wakandarasi kujenga majengo walitakiwa kujenga. Baada ya kuwa nimetoa statement, na wengine wamekaa na fedha miaka miwili, wengine mwaka mzima. Hii sitakubali hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe sana sana. Mheshimiwa Rais amewaamini, Watanzania wamewaamini, nendeni mkawasaidie Watanzania. Tukiboresha miundombinu hii, Watanzania wataweza kutumia miundombinu hii. Uchumi utaongezeka, biashara zitafanyika, mapato yataongezeka ya serikali. Kwa hiyo niwaombe mwende mkafanye kazi. Sitakuwa na huruma hata kidogo. Nataka niwaambie wazi kabisa. Hii ni kwenu na wengine ambao hamjaja leo. Sitakuwa na huruma hata kidogo. Atakayezembea huyo mtachukua hatua. Upande wa makusanyo, hili tumelikusha lisema na Mheshimiwa Rais amelisema. Eneo la makusanyo, kusikiliza wananchi, maoni na kero zao na kuzitatua, kukamilisha kwa miradi, hatutakuwa na huruma hata kidogo. Nadhani imeeleweka vizuri. Naomba mkae. Zingatieni maslahi ya wafanyakazi wenu wote mtakaowaajiri zaidi. Hakikisha wafanyakazi wengi wanatoka ndani ya maeneo husika kulingana na mahitaji ya mikataba. Hii ni kwa wakandarasi. Kwa wataalamu washauri wa usimamizi wa mikataba, hakikisha mnawasimamia wakandarasi vizuri kulingana na matakwa ya mikataba yenu ili kupata thamani ya fedha, yani value for money. Kwa wakurugenzi wa halmashauri na TARURA, hakikisha mnawasimamia kwa karibu wakandarasi na wasimamizi ili mradi ukamilike kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa. Hakikisheni fidia kwa waathirika wa miradi inayofuata zinafanyika mapema Ili kuepusha ucheleweshwaji wa miradi. Halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Ndugu Katibu Mkuu, ili eneo la miradi, fedha za miradi, kumekuwepo na changamoto hata hapa kwetu TAMISEMI. Nadhani jana nilikuagiza kufuatilia mtandao wa wizi baina ya hao wanaohusika kwenye mtandao pamoja na TAMISEMI. Mtandao wa wizi ambao unawahusisha maafisa wetu wa TAMISEMI. Ninakuagiza hili mkalisimamia mara moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelizungumza kidogo, lakini asubuhi jana nilikupa taarifa kabla Mheshimiwa Waziri Mkuu hajalizungumza. Ufuatilie huu mtandao wa fedha. Wakati mwingine fedha zinatumwa kwenye baadhi ya halmashauri na majiji, ikiwahusisha baadhi ya wakurugenzi wa majiji na baadhi ya watendaji TAMISEMI. Baadhi ya watendaji TAMISEMI. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuanze kujiangalia, ambao wanashirikiana na huu mtandao, zinatumwa fedha pengine milioni 500 kwa baadhi ya wakurugenzi. Fedha zinatolewa zote zile, watu wanagawana. Sasa hili nataka ulifuatilie kwa sababu nina taarifa na ushahidi wa baadhi ya halmashauri kama 5 ambazo wanaingiziwa mafedha, alafu hizo fedha zinatolewa kinyemela, watu wanagawana. Nadhani katibu mkuu umenisikia. Sasa hili ninakuagiza mara moja muanze utaratibu wa kulifuatilia. Na nichukue fursa hii kumuomba mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU pia kuingia, pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha toa maelekezo, lakini na sisi ni lazima tuanze kujiangalia sisi wenyewe ili wale wanaohusika wote wachukuliwe hatua bila kujali nani anahusika kwenye eneo hili. Yeyote ambaye anahusika na mtandao huu wa wizi unahusisha TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mifumo hiyo mingine, basi ifuatiliwe mara moja ili tuweze kuwabaini wale wote wanaohusika, hata kama ni nani kwenye ofisi yangu, hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Nadhani hayo ni maelekezo yangu nilikupa jana, lakini nataka mwanze kuyatekeleza mara moja ili utekelezaji wake uanze. Ni maelekezo yangu sasa kwa TARURA kuhakikisha kwamba usimamizi wa eneo hili mnaufanya kwa pamoja, pamoja na kwamba tumekabidhi kwa wakurugenzi, lakini nataka TARURA muwe na usimamizi wa moja kwa moja wa barabara zote hizi na ujenzi wa madaraja yote haya ambayo tunasaini hapa siku ya leo. Lakini si kwa hili tu, kwa miradi inayokuja, maelekezo yangu kwa miradi inayokuja yote isimamiwe na TARURA kuanzia mchakato wa awali mpaka mchakato wa mwisho, ili iwe rahisi mimi ninapotaka jambo iwe rahisi kwenda kuchukua hatua hapo hapo kama kuna uzembe uliotokea. Lakini pia nichukue fursa hii, mtendaji wa TARURA nikusha alisema hivi na nataka nirudie tena, waambie mameneja wa mikoa katika kila mkoa utaratibu wa kuchimba mashimo na kuyaacha wazi. Nadhani naibu katibu mkuu ujumbe huu umeupata unayehusika na masuala ya miundombinu. Nimeelekeza kwa mameneja wote wa mikoa TARURA, kama unachimba shimo hakikisha bajeti ya kulifukia hapo hapo ipo ya kulidhibiti. Yako maeneo mnachimba mashimo yanachukua mwezi mzima na kusababisha madhara makubwa sana kwa wananchi. Hili hatuwezi kukubali hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mtendaji mkuu wa TARURA, nimemuondoa mtendaji wa Kinondoni kwa sababu ya uzembe ambao Kinondoni mmechimba mashimo mengi sana, nimemuondoa. Na sita kuchukua hatua kwa hata meneja wa mkoa nitawaondoa. Maelekezo yangu, mnapochimba mashimo hakikisheni mna bajeti ya kwenda kuyafukia mashimo hayo. Mnasababisha ajali, mnasababisha uzembe, mnasababisha matatizo makubwa sana kwa wananchi na watumiaji wa barabara hizi. Kipindi changu kitakuwa tofauti kidogo. Mjipange vizuri. Nadhani umenielewa Bwana Sefu. Waambie watu wako wajipange vizuri ili Watanzania waweze kutumia barabara hizi bila bugudha yoyote, kuharibu gari zao, kusababisha ajali na masuala mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo maelekezo yangu hayo yashushe kwa mameneja wote wa mikoa. Sehemu yoyote, kwa maelekezo haya, sehemu yoyote nitakapopita au kusikia kuna mashimo yamechimbwa na hakuna hatua ambayo imechukuliwa ndani ya wiki nzima au wiki mbili, maanake huyo manager hanifai au huyo nani mtendaji kwenye wilaya hiyo hanifai, nitamuondoa. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo watu wako wajipange, lakini waombe wakurugenzi pia kwenye majiji, kwenye mahalmashauri, muendelee kuwa wabunifu. Serikali inahitaji mapato na ninyi ndio mategemeo yetu kwenye maeneo yenu. Endeleeni kuwa wabunifu. Wale ambao wako karibu na bahari, maziwa, bunini maeneo ambayo yataweza kuongezea mapato serikali katika maeneo yenu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Hii maana yangu kwa halmashauri au majiji ambayo yako pengine ukanda wa bahari, bahari ya Hindi au kwenye maziwa, ongezeni ubunifu.
Ili tuweze kupata hoteli za kisasa za nyota 5 umo kwenye kando kando za bahari. Ule msingi wa kufikiri katika masuala ya kijima umepitwa na wakati. Huu ni wakati ambao serikali inahitaji mapato. Tufikiri katika kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo ili tuweze kuongeza mapato, fedha za kigeni, lakini pia kuongezea serikali mapato ili taifa letu liweze kupiga hatua zaidi.